From there. Thank you very much. Thank you very much.
Ni siku inayosherekewa tarehe kama leo kila mwaka duniani, siku maalum ambayo ulimwengu kwa jumla wakumbuka wale waliotumiliwa kwenye makazi yao kote duniani kutokana na vita. Hapa nchini, serikali iliandaa hafla katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyoko maeneo ya Turkana. Kulingana na shirika la UNHCR, idadi ya wakimbizi duniani kwa mara ya kwanza tangu kutokea vita vya pili vya dunia imeongezeka na kufikia watu milioni 50. Huku kambi ya Kakuma ikiwastiri wakimbizi kutoka mataifa ya Ethiopia, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda na Sudan Kusini. Maisha ya wakimbizi hapa yana changamoto si haba, kwani licha ya kuadhimisha siku hii muhimu, wengi wa wakimbizi hawana imani na nchi walimozaliwa. Mzee Roba Ibrahim ameishi nchini kwa muda wa miaka 7 na kwake kurudi Ethiopia ni kama kaburi la sahau.
Ethiopia sisi hatuwezi kurudi Ethiopia. Ethiopia shida yake wacha kurudi hata kitaji jina yao kufika huko, sisi ni wa Oromo, mtu kiingia huko hakuna kuuliza, ni kuuawa tu.
Ni ushuhuda wa moja kwa moja na Mzee Ibrahim ana imani na nchi ya Kenya kuliko nchi alimozaliwa.
Kenya ni kama mama yetu, kama mama Afrika. Tunakaa ndani, tunapata salama hapa. Tumekaa hapa, yani hata kama iko tuko kwa kambi shida, Kenya tuko na sawa kukaa.
Haikuwa tu sherehe bali wakimbizi walipata fursa ya kuonyesha mila na tamaduni zao ambazo bado wanazienzi licha ya kuwa ugenini.
Leo tumekuja tukang'ang'ania nchi, tukasema na sisi lazima tu present nchi yetu, ndio tukang'ang'ana, lakini tumemaliza.
Hata naye bado ana hofu ya kurudi kwao Rwanda, kwani bado kuna uchochezi.
Mnasema ati kwa nini hatuendi kwetu? Ndio Rwanda ukiangalia hivi amani iko, lakini chini chini watu wanauawa.
Kambi hii ya Kakuma ilifunguliwa mwaka wa 1992 na idadi ya wakimbizi inazidi kuongezeka kila kuchao. Mudasia Muhambe, Citizen Weekend.